Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wanafunzi wapendwa, tumekutana tena katika diploma yetu ya Qur'an na tafsiri yake. Wallahi alhamd, tunaendeleza misururu ya kutafsiri sura katika Qur'ani tukufu. Leo hii katika diploma ya tafsiri tukiwa tunaendelea na sura katika juzuu ya pili kuanzia Amma, tumeingia katika juzuu ya Tabaraka, ambapo kwamba msururu wetu wa diploma ya tafsiri tunaitafsiri leo hii insha Allah Suratul Qalam. Hii ndiyo sura ambayo kwamba tutaenda nayo katika kozi hii ya tafsiri ya leo. Suratul Qalam ni katika sura zile ambazo kwamba zilizoteremka Makka. Suratul Qalam sura Makkia, sura ambayo kwamba iliyoteremka Makka, hii Suratul Qalam, na aya zake, ayatuha, aya zake ni 52. Kwa hivyo katika aya hizi 52 tutajaribu kuzieleza katika kozi hii ya tafsiri ya diploma ya kozi ya tafsiri. Kwa hivyo insha Allah, kama kawaida, kaadatan naqra hadhihi sura. Kawaida tunaisoma sura kama hii, kisha baada ya kuisoma tunaanza kuibainisha, kufafanua baadhi ya maneno ambayo kwamba ni maani kalimat, kisha tukimalizia na kuitafsiri sura kama hii. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nun wal qalami wama yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Fasatubsiru wa yubsirun biayyikumul maftun. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla 'an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Fala tuti'il mukaththibin waddu law tudhinu fayudhinun. Wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin mashsha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Sanasimuhu ala al-khurtum inna balawnahum kama balawna ashabal jannah idh aqsamu layasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa alayha ta'ifun min rabbika wa hum naimun فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا inna kunna zalimin. Faaqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun qalu ya waylana inna kunna taghin asa rabbuna an yubdilana khayran minha inna ila rabbina raghibun. Kadhalika al'adhab wal'adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun. Inna lilmuttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im afanaj'alul muslimina kalmujrimin. Ma lakum kayfa tahkumun. Am lakum kitabun fihi tadrusun inna lakum fihi lama takhayyarun. Am lakum aymanun alayna balighatun ila yawmil qiyamah inna lakum lama tahkumun. Salhum ayyuhum bidhalika za'im. Am lahum shuraka'u falyatu bishurakaihim in kanu sadiqin. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila as-sujud fala yastati'un. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah waqad kanu yud'auna ila as-sujudi wa hum salimun. Fadharni wa man yukadhibu bihadha al-hadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Wa umli lahum inna kaydi matin. Am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqalun. Am 'indahumul ghaibu fahum yaktubun. Fasbir lihukmi rabbika wa la takun kasahibil hut idh nada wa huwa makdhum. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum. Fajtabahu rabbuhu faj'alahu minas salihin. Wa in yakadu alladhina kafaru layuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u adh-dhikr wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lilalamin. Hizi ndizo aya tukufu katika sura ambayo kwamba tuko nayo kwa diploma hii ya tafsiri. Sura ambayo kwamba Suratul Qalam, ambayo kwamba sura hii tumesema baada ya kushaisoma sura kama hii tunaangalia maani alkalimat ya sura kama hii. Allah alipoanza kusema nun, nun ndugu zangu ni katika herufi ambazo kwamba za alhijaiya. Ikija peke yake nun la maana laha. Nun ni katika herufi ambazo kwamba za hijaiya, alif, ba, ta, tha, paka kupita nun paka mwisho wa herufi. Herufi hii ikija peke yake nun huwa inakuwa haina maana. Kwa hivyo nun haina maana. Nun tunasema nun. Walqalami, qalam ndugu zangu katika sura hii ni kalamu ambayo kwamba almuradu maana yake katika alqalam alladhi, ile ambayo kwamba inaandikwa, malaika anaitumia kalamu kama hii kuandika matendo ya watu. Alqalam, kalamu hii ambayo kwamba malaika anaitumia malaika kuandika watu wanaoyafanya katika matendo hapa ardhini. Kwa hivyo qalam ni ile ambayo kwamba almuradu bihi qalam alladhi yaktubu bihi almalaika wannas. Kalamu hii ambayo malaika anaandikia matendo ya watu, na watu kalamu hii wanaitumia kuiandikia katika mambo yao ya maisha. Mathalan idha kana mas'alatul mukataba, katika masala ya mikataba, mathalan mfano katika duyun, Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubuhu, basi ule mkataba wa dain unatumiwa kuandikwa na kalamu, kwa sababu ukiandika ile mkataba unakuwa ushahidi mbeleni kuwa tuliandikishiana na mtu fulani mkataba kutumia hii kalamu. Kwa hivyo kalamu hii ndiyo ambayo kwamba malaika anaandikia matendo. Allah tabaraka wa taala alivyoumba kalamu akaiamrisha iandike, na hadithi ziko nyingi na ayat kueleza masala ya kuandika, ile masala ya riziki ya mwanadamu, ajal, kila kitu ambacho kwamba Allah tabaraka wa taala amekuandikia kupitia kalamu kama hii. Kwa hivyo nun wal qalami, na kalamu, wama yasturun. Yasturun yaktubun, yakhutun, yaktubun, yasturun. Yani subhanallah, yasturun maana yake ni masala ya kuandika. Kwa hivyo kalamu itaandika kama nilivyoeleza mwanzo. Kwa hivyo neno qalam, kalamu ni maarufu, tunasikia kalamu, lakini kalamu hii inatumiwa kuandikiwa matendo yako ambayo kwamba unayofanya. Malaika anaandika matendo yako, na wewe mwanadamu kalamu hii waitumia kuandikia mambo yako hapa duniani. Kwa hivyo yasturun inakuja neno kuandika. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Katika neema, neno neema katika alkalimat, maani alkalimat ni neema za Allah tabaraka wa taala, in'amu Allahi alayka bin nubuwati wa rajahati alaql. Allah tabaraka wa taala kumneemesha mtume wake sallallahu alayhi wasallam kwa kumpa utume na kumpa rajahatul aql, aql ambayo kwamba akili ambayo kwamba inatoa uamuzi wa sawa, akili ambayo kwamba haina uchafu ndani yake, akili ambayo kwamba akiyatoa anayatoa maneno ambayo kwamba inafahamika, wala hayatoi mambo ambayo kwamba ni machafu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa neema hii, bi ni'mati rabbik, ni neema za Allah tabaraka wa taala kumneemesha Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa utume na kuwa na akili mzuri, rajahatul aql, kuwa na akili mzuri, kama tutakuja kuona mbeleni kuwa walimsingizia Muhammad kuwa ni majnun, lakini Allah tabaraka wa taala hakumjalia Muhammad kuwa majnun, bali alimpa akili mzuri, ufahamu mzuri, akawa ni kumfahamisha kitabu chake na kumfahamisha dini yake. Muhammad akawa ni mwenye kuifikisha dini kama ile. Kwa hivyo ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Neno bimajnun, majnun manake ni ash-shakhsu al-musab biljunun. Majnun ni mtu aliyesibiwa na uandazimu. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala katika aya hii, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, kuambia Muhammad baada ya kuneemeshwa na neema za utume na neema ya akili, bali yeye Allah tabaraka wa taala kumkhtari Muhammad, basi Muhammad si majnun kama wanavyodai kusema Muhammad ni majnun, lakini Muhammad sio majnun. Na majnun ni mtu ambaye kwamba almusabu bil majnun, aliyosibiwa na ujununi, uandazimu. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Katika la ajran, neno hapa la ajran, neno hili katika kutafsiri ni thawab nyingi, adhim, thawab kubwa. Allah tabaraka wa taala, la ajran la thawaban adhima, thawab kubwa, thawab nyingi. Mamnun ghair maqtu', thawabu hizi hazikatiki. Kwa hivyo neno katika wa inna laka la ajran ghaira mamnun, kwa maana kalimati yake ujira ama malipo ambayo kwamba hayakatiki. Ay mamnun ghaira mamnun, thawabu hizi ambazo kwamba ghaira maqtu', thawabu ambazo kwamba hazikatiki. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Tunaangalia neno baada ya neno kutafsiri aya hii. Neno khuluq ni tabia ya mwanadamu ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala amemuumba nayo. Kwa hivyo tabia hii, uwe na khuluq ambayo kwamba ni mzuri. Khuluq ni lazima ujifungamanishe na tabia mzuri, ujilazimishe na tabia njema. Kwa hivyo khuluq ni tabia, kuna maumbile, lakini ndio katika masala ya Allah tabaraka wa taala akikujalia mathalan umepata mtoto, ni ukimwombea Allah tabaraka wa taala Kwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala kukupa neema ya mtoto, kwa kuwa amekujalia mtoto mzuri, mtoto amezaliwa amekamilika viungo, basi pia muombee na Allah tabaraka wa taala kama alivyomkamilisha umbile lake akamua vizuri, pia tabia yake Allah tabaraka wa taala amjalie ni wale miongoni mwa watoto ambao kwamba watakuwa na tabia nzuri. Kwa hivyo kuna khilqa wa khuluq, kuomba Allah tabaraka wa taala kimaumbile, Allah tabaraka wa taala amemjalia umbile zuri, basi pia khuluq umuombe Allah tabaraka wa taala amjalie khuluq, tabia ambayo kwamba ni nzuri. Kwa hivyo adhim, tabia ambayo kwamba khuluqun adhim, ambayo kwamba hii imekusanya mushtamilan alayhi min alquran, mushtamilan limashtamala alayhi min alqurani min makarim alakhlaq, min makarim alakhlaq. Kwa hivyo tabia nzuri ni yule ambayo kwamba atashikamana na maneno ya Allah tabaraka wa taala. Maneno haya Allah tabaraka wa taala yatamfunza na kumpa tabia njema. Kufuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala ndio tabia njema, wa kukatazika na yale ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala amekukataza nayo. Kwa hivyo yote ambaye kwamba ana tabia khuluq, basi yule ambaye kwamba atakuwa anaifuata masdar al-awwal ambapo kwamba ni Qur'an ilivyomwamrisha mtu kama huyo. Qur'an imeweka wazi masala ya mema, masala ya tabia njema, basi ukawa na mwenye kushikamana na tabia kama hiyo na ukafuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na ukakatazika na makataziko hayo. Hiyo ndio inaingia katika tabia khuluq adhim, tabia njema, tabia nzuri, tabia mtu anasifika kwa tabia nzuri. Katika neno fasatubsiru wa yubsirun, fasatubsiru inatokamana na neno kuona. Fasatubsiru inatokamana na neno jicho, lakini makusudio hapa ni mtu kuikubali haq. Wal muradu idrakul haq, makusudio yake ya fasatubsiru ni uikubali haq, kisha wayubsirun, wataikubali haq. Kwa hiyo neno hilo fasatubsiru wayubsirun, ay fasatubsiru al-ibsar ar-ru'ya, inatokamana neno kuona. Kwa hivyo kuona huko, wal muradu huna, na makusudio idrakul haq, kuikubali ile haq, kuifahamu haq. Ndio Allah akasema wayubsirun, ay yubsirun ay yarawna, wataiona haq. Wal muradu yudrikuna al haq, wataikubali ile haq. Yani biayikum almaftun, neno biayikum inakuja maana ay alfariqain minkum, mko kundi gani nyinyi? Ayyukum lisual, biayikum fi ayi alfariqain minkum, nyinyi mko grupu gani, mko kundi gani? Almaftun ay alwaqi'u fi alfitna, mko kundi ambalo kwamba limeingia katika fitna. Allah akiendelea katika inna rabbaka ya'lamu annaka inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili akhir aya. Kwa hivyo rabbaka ni Mola wako, ilahaka alma'bud, warabbu ma'nahu alilahu alma'bud walkhaliqu walmaliku, huyu ndio Allah tabaraka wa taala, Mola wako ambao kwamba anastahili kuabudiwa, yeye muumba wa kila kitu, yeye peke yake ndio anafaa kuabudiwa, ambaye kwamba anakuneemesha, ambaye kwamba mambo yote ambayo kwamba akitaka Allah tabaraka wa taala yanakuwa. Kwa hivyo ndio inna rabbaka a'lamu, ya'lamu ni mwingi wa kujua, aktharu ilman, mwingi wa ujuzi Allah tabaraka wa taala, kutokamana na sifa zake Allah tabaraka wa taala. Dhalla maanahu dhalla, maana dhalla manake at-tariq, yani dhalla at-tariq ay taha wabtaada wa lam yahtadi bihi. Mtu kama huyu atapatapa, yani anatapatapa, yuko mbali na njia ambayo kwamba imenyoka, hata kuongoka, hakuongoka mtu kama huyu. Kwa hivyo sabil maana yake hapa neno sabil, inna rabbaka huwa alam biman dhalla an sabilihi, neno sabil ni dini Allah tabaraka wa taala, dinullahi alqawim, dini Allah tabaraka wa taala ndio sabil. Kwa hivyo a'lamu aktharu ilman bilmuhtadin ay bilmustajibin alhidayah. Kwa hivyo kule kuna waliopotea katika dhalla na kuna sabil ambayo kwamba ni dini Allah tabaraka wa taala. Huwa Allah tabaraka wa taala a'lamu, mwingi wa kujua, na Walilmu min sifati llahi tabaraka wa taala bilmuhtadin ay bilmustajibin alhidayah. Allah tabaraka wa taala anawajua wale ambao kwamba wanakubali haq, bilmustajibina lilhidayah, wale ambao kwamba wanaongoka, Allah tabaraka wa taala anawapa tawfiq, wanakuwa ni wenye kuongoka kutoka katika njia ambayo kwamba ya upotevu wakaingia katika njia ambayo kwamba iliyoongoka, njia ambayo kwamba iliyoongoka, bilmustajibin hidayah. Kwa hivyo fala tuti'il mukadhibin. Tuti' inakuja neno hapa kufuata, kunyenyekea. La tattabi' wala takhdha, basi usiwe mwenye kumfuata na usiwe mwenye kumnyenyekea. Almunkirin, wale ambao kwamba wanapinga hii haq, almunkirina, wanapinga hii hidayah. Fala tuti'il mukadhibin. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala, waddu law tudhinu fayudhinun. Waddu manake neno waddu natokamana neno ahabbu wa tamannau. Neno waddu inatokamana neno kupenda na kutamani. Anapenda, watatamani. Tudhinu, neno tudhinu ay tulainuhum wa tusani'uhum, yani kuwalainisha. Fayudhinun, ili na wao walainike. Kwa hivyo neno tudhinu inakuja neno tulain, ay la yana yulainu, kulainisha. Kwa hivyo atapenda kulainisha ili na wewe ulainike. Fayudhinun ay fayulainunaka, na wewe ulainike. Allah kaendelea kusema wala tuti' kulla halafin mahin, ile usimfate, usimnyenyekee kile yule ambaye kwamba halaf. Halaf akasema katika maani alkalimat kathiru alhalaf, wingi wa kuapa, au kathiru alhalf, mwingi wa kuapa yeye, fi alhaqi wal batil. Subhanallah, kuna watu subhanallah wao kila kitu ni kuapa tu, anachezea kiapo cha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo watu kama hawa si watu wa kufuatwa, usiwe ni wa kuwafuata wale ambao kama ni wingi wa kuapa. Halaf. Kisha mahin, neno mahin ay haqirun fi rai, duni kabisa, rai yake haichukuliwi yani. Watu kama hao usiwe ni kuwafuata. Rajulun mahin ay haqirun fi rai au kadhab, mtu ambaye kwamba ni muongo, haqir, amedharaulika. Kwa hivyo mtu kama huyu usiwe ni mwenye kumfuata. Hammazin mashain binamim. Hammaz ay ayyab au mughtab linnas, yani yeye anakuwa ni mwenye kutia watu aibu, au neno lingine mughtab linnas, anakuwa ni mwenye kusengenya watu. Kisha mashain binamim, yas'a binamim, annamim, annamima, neno namima ni hadithu alwishaya lilifsad baina an-nas, kueneza uvumi. Kwanza mashain, neno masha yas'a lilifsad baina an-nas, hii ni kutembea tu, kutapakaza tu ufisadi katika watu. Kisha binamim, mashain binamim, yeye yamshi, anatembea na hadithu alwishaya, anajeza uvumi lilifsadi baina an-nas. Subhanallah, watu ni watu hatari sana, wanatembea na sura mbili, nyuso mbili, lilwajhaini. Subhanallah, na kuwa na sura mbili, kwa yule aenda kwa sura hii na kwa yule mwingine aenda kwa sura nyingine, ili aeneze tu uvumi, aeneze tu vurugu, aeneze tu korofi, aeneze ufisadi kwa watu. Manna'in lilkhairi mu'tadin athim. Neno manna'in ay kathirul mana', mwingi wa mana', kuzuia, anazuia khair. Manna'in ay kathirul mana' lilkhairi, subhanallah, wakhil, anazuia ile khair. Kathirul mana' alkhair minhu ma nafa' wa salah, ile khair ambayo kwamba ina manufaa na ina maslaha. Mu'tadin, neno mu'tad ndugu zangu katika hii aya, manna'in lilkhair mu'tadin, neno mu'tad inakuja dhalim, dhalimu, mwenye kudhulumu watu. Athim, mwingi wa madhambi. Kathirul ithm, mwingi wa madhambi. Hii katika hii aya maani kalimati tumepata manna'in ay kathirul mana', mwingi wa kuzuia, Alkhair, khair ambayo kwamba ina manufaa na ina maslaha, lakini yeye anazuia khair kama ile, na anakuwa ni mwenye kuwa mu'tad. Mu'tad ni dhalim, amepitisha mpaka kudhulumu. Athim, mwingi wa madhambi. Kwa hivyo wal ithmu wal mailu anil haqq, ni mtu kuimeli, yani hakubali haki, yani yeye ni mwingi wa madhambi. Utullin ba'da dhalika zanim. Tukiangalia neno utullin, jaf ghalidh, subhanallah, yani mgumu, ghalidh, yani anao kitu ndani ya moyo wake. Kwa hivyo zanim maana yake ni almansubu lighairi abihi, walmurad huna alwalid ibn Mughira, kama aya ambayo kwamba anazoona alivyotafsir. Kwa hivyo jafun ghalidh shadidun fi kufrihi fahishun laim, ndio neno utullin. Yani subhanallah, yani mgumu, moyo wake mgumu, ghalidh, moyo ambao kwamba umejaa chuki na bughdh katika ukafiri. Yani subhanallah, shadid fi kufri, yani kufri yake shadida, fahish laim, muovu huyo. Wakasema zanim, wakasema maana zanim, maksudi yake hapa azanimu almulassaq bilqaumi laysa minhum, ambapo kwamba imekusudiwa, ananasibishiwa hapa, ambapo kwamba wanasema ni Alwalidu ibn al-Mughira wa huwa du'iya fi Quraish. Maquraish walimuita hivyo zanim kwa sababu yani ya ugumu wake alivyokuwa shadid fi kufrihi fahishun laim. Kwa hivyo akasema zanim maana yake maksudio hapa walmuradu Alwalid ibn al-Mughira wa huwa du'iya fi Quraish. Kwa hivyo ndo neno zanim hapa akasema almulassaq. Tutakuja kuona maana aya katika kuitafsiri aya hii Allah tabaraka wa taala aliposema utullin ba'da dhalika zanim, baada ya kumaliza maani alkalimat. An kana dha malin wa banin an kana dha malin wa banin, mali ni ile ambayo kwamba unamiliki kutokamana na aradhi, kutokamana na pesa, kutokamana na wanyama, ndio mali. Mal, almalu ma yamtaliku min mata'in au aqarin au nuqudin au himar, kama tulivyotafsiri Kiswahili. Kwa hiyo ambayo kwamba anayemiliki kutokamana na mataa dunia, aqar, aradhi, vitu vya dunia, ardhi, aradhi, mashamba, pesa na wanyama, nyama wa kufuga. Hiyo ndio mal. Wa banin, wa banin watoto. Kwa hivyo banin ni mufrad ambayo kwamba imekuja kwa wingi, abna ay aulad. Kwa hivyo utakuwa unakuwa ni mwenye kuwa na mali, mali ambayo kwamba kutokamana na mataa dunia, kutokamana na aradhi, pesa, wanyama na watoto. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin, tutla tuqra, wakisomewa ayatuna ay alaya min kitabillah, aya Allah tabaraka wa taala ambayo kwamba inapatikana katika Qur'an, ambayo kwamba alaya min kitabillah taala hiya taifatun min alquran yattasilu ba'daha ila ba'd au yattasilu ba'daha bi ba'd ila inqita'iha tawilatan au qasira. Kwa hivyo aya hapa ni ile aya ambayo kwamba inafungamana, kwa mfano aya ukasoma aya kwa aya ambayo kwamba inafungamana baadhi yao kwa baadhi, aya kwa aya, ama ukawa ni mwenye kuimakata aya, ama ikawa aya ni ndefu ama ni fupi. Kwa hivyo aya wakisomewa aya zetu katika Qur'an, qala, watasema au watazungumza, takallama maanahu an-nutqu bil kalam, watazungumza watasema asatir al-awwalin, haya ni maneno ya kale, khurafatihim wa batilihim, ni maneno ya zamani. Al-awwalin al-umam as-sabiqa, umma uliotangulia. Sanasimuhu ala al-khurtum, tutajalia alama. Sanasimuhu, tutajalia alama al-khurtum kwenye sanalhaqu bihi aran la yufariquhu kalwasm ala al-anf. Watajaliwa neno khurtum, tukiangalia katika kamus neno khurtum, khurtum ikhwani, neno khurtum ni shingo hii, muqaddima al-anf. Allah aliposema Wa samma al-khurtum ay aladhahu al-qalam, adallahu al-qalam ay sanasimu ala al-khurtum ma atwala khurtum al-fil ay anfahu, pua yake. Kwa hivyo subhanallah, au muqaddimatu shay, au utangulizi wa kitu. Kwa hivyo khurtum, sanasimu ala al-khurtum, subhanallah, katika pua yake. Kwa hivyo ni utangulizi wa kitu yani. Kwa hivyo tutakuwa wenye kumweka alama katika la yuwasimu kalwasm ala al-anf, yani juu ya pua yake ama kwenye pua yake. Kisha Allah alipoendelea kusema inna balawnahum kama balawna ashab aljanna ila akhir al-aya. Balawnahum, neno balawnahum ay ikhtabarnahum, kupewa mitihani, kuonjwa, ikhtibar. Kama balawna, mfano wale ambao kwamba tuliwaonja, balawna ikhtabarna ashab aljanna, wale watu wa ahl, watu wa peponi. Aljanna, natamko janna hapa fi dunya alhadiqa dhat alashjar wal anhar wathimar, na pepo ya dunia ni hadiqa, garden ama shamba ama ukumbi ambao kwamba umekusanya miti na matunda na mito. Hii ndio janna ya dunia. Ndio wanasema inna fi dunya jannatan man lam yadkhulha lam yadkhul jannata al-akhirah. Hapa duniani pia kuna pepo, kama kuingia pepo ya dunia basi pia pepo ya akhirah hutoingia. Kwa hivyo janna duniani ni ile ambayo kwamba dhatul ashjar, miti, anhar, mito, thimar, matunda. Lakini jannatul akhirah darun naim almuqim ba'da almaut. Darun naim, nyumba ambayo kwamba ya neema, neema za Allah tabaraka wa taala, ambayo kwamba utakaa baada ya kufa milele. Kwa hivyo Allah aliposema idh aqsamu la yasrimunna musbihin, ay aqsamu, ay halafu, kuwapa, la yusrimunnaha ay yaqtatifu, kukatakata ama kama ule mtu kiukata maua ambapo kwamba mimea ukawa nyukata kutoka ile bustani. Musbihin, wakati wa asubuhi, musbihin, wakati wa asubuhi. Wala yastathnun, yastathnun ay la yakhrujuna, hawatoi katika matunda ambayo kwamba wanayakata, hawatoi haki za masakini, au hawasemi, au la yaquluna illa an yasha Allah, hawasemi Allah akitaka. Wala yastathnun ay la yastathnun, la yukhrijuna haqqul miskin, maana moja. Maana nyingine hawasemi illa an yasha Allah. Fatafa alaiha taifun min rabbika ila akhir al-aya, fatafa alaiha alamma biha taif, ay anzala Allahu alaiha naran, Allah akawa ni mwenye kuleta moto, kuzungusha ule moto pale katika yale mashamba yao. Subhanallah. Anzala Allahu alaiha naran ahraqatha, Allah akawa ni mwenye kuteremsha moto. Taf alaiha taif, Allah akateremsha moto ukawa ni mwenye kuzunguka na ukawa ni mwenye kuunguza. Kama nilivyosema, min rabbika arabbu, rabbik ni ilahaka alma'bud, mola wako kwamba anastahili kuabudiwa. Wa naimun, hali ya kuwa wamelala. Annaumu arruqud, wamelala fatra, muda wa kupumzisha mili. Arruqud maana naimun, wa qila annaumu arruqudu wa hiya fatratu raha lilbadan. Hoja mtu akilala huwa anakuwa anachukua muda wa kupumzisha ule mwili, akili ipate kutulia. Kwa hivyo fa asbahat kasarim, wakawa fasarat inda sabah, walipoinuka asubuhi wakawa kama nini? Kasarim. As-sarim almaqtu'u au al-ardu as-sawad la tambutu shay'an au al-layl al-muswad. Subhanallah, wakawa kama mfano ardhi ambayo kwamba haimezeshi kitu, au kwa maana nyingine usiku ambao kwamba giza tororo, yani giza usiku yani. Fatanadaw musbihin, wakawa ni wenye kuitiana. Fanada ba'dhum ba'dha, wakawa ni wenye kuitana baadhi kwa baadhi. Musbihin fi waqti sabah, wanaitana asubuhi. Anighdu ala harthikum in kuntum sarimin, Anighdu ay intaliqu wadhhabu mubakkirin, tokeni mwende. Intaliqu wadhhabu mubakkirin, tokeni mwende mapema. Ala harthikum, alharthu azar'u, kwenye mlicholima, yani aziraa, kilimo mlicholima. In kuntum sarimin, neno sarimin ay qatifina wajanina lithimar, yani endeni katika mashamba yenu muangalie kama mtaweza kukata hayo matunda. Subhanallah, Allah tabaraka wa taala adhabu yake ni kali. Fantalaqu wa hum yatakhafatun, ay fadhahabu musri'in. Intalaqu ay maana fantalaqu, wakawa ni wenye kwenda musri'ina, haraka haraka, washamka kutoka usingizini usubuhi. Fantalaqu ay dhahabu musri'in, wanaenda kuwa na haraka. Wahum yatakhafatun ay yatahadathuna mutasari, huku ukiwa wanaongea. Alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin. Yadkhulannaha ay dukhulu almakan almurur abla madkhal, yani kupita mahali kama unatumia kitu cha kupitia. Alyawm makusudio hadha alyawm, wa aslu maana alyawm, na asili ya maana yawm ni as-saa wa mutlaqu alwaqt, wal yawm na siku, zamanun miqdaruhu, ni zama ama wakati ambao kwamba umekadiriwa, min tulu'i shamsi ila ghurubiha, wakati ambao umekadiriwa kutoka kuchomoza alfajiri, kuchomoza jua asubuhi mpaka kupotea jua wakati wa magharibi, ambao kwamba wingi wake ni masiku. Kwa hivyo miskin hali ya kuwa alfaqir alladhi adhallahu alfaqr, ufaqir umeingia, kwa miskin ni faqir yani. Waghadaw ala hardin qadirin, ghadaw ghadwa, ghadaw ni kutoka mapema asubuhi. Ndio ile Mtume sallam alisema katika law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Kwa hivyo waghadaw, neno ghadaw hapa wadhahabu mubakirin, wakana wenye kurauka kwenda mapema. Ala hardin ay haqihim fi thimar hirmanu almasakin, wao walikuwa wanawanyima wale maskini. Kwa hivyo haki ambayo kwamba zinapatikana katika kuvuna. Qadirin azimin biisrarin wahimin annahum mutamakkinuna min qasdihim sayyi fi janni thimar, walikuwa wameazimia katika kutia azima mbovu, wamekusudia makusudio maovu, yani wakiwa wameamua. Azimina biisrarin wahimin annahum mutamakkinun min qasdihim sayyi fi janni thimar, yani kwenda kuchukua yale matunda. Walikuwa shati ya nia, wakichukua matunda kama yale watakuwa si wenye kutoa, ni kuzuia yani. Yani azimin biisrarin wahimin annahum mutamakkinuna min qasdihim asayyi fi janni thimar, yani kuokota ama kwenda kuchuma ama kuchukua yale matunda. Kwa hivyo walikuwa wao wakichukua matunda kama yale wanakuwa ni wenye kunyima huququ nas, hawatoi zile haki za watu. Falamma raauha qalu inna ladhallun, walipofika wakaona sasa, absaru, walipoona wakasema dhallun, ay wamepotea, la taihun, taha ay dhalla, wamepotea. Hapa ni kweli ni shambani mwetu hapa ama tumepotea sisi, labda sipo hapa. Bal nahnu mahrumun. Allahu akbar, nahnu mahrumun, bal nahnu mahrumun, ay mahrumun mamnuun anil khairi, umenyimwa khairi kutokamana na uchafu wenu na ubaya wenu. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Awsatuhum makusudi yake katika maani kalimat, ndugu zangu wanafunzi wapendwa, mnisikize kwa makini maani kalimat haya. Qala awsatuhum, neno awsatuhum maana yake a'daluhum wa ahsanuhum ra'yan wa arjahuhum aqlan, ndio awsat, mwadilifu kwa wao. Ahsanuhum ra'yan, amba kwamba akitoa rai yake ni nzuri, akili yake yani akili yake imekomaa, anatoa mambo ya busara.
Arjahuhum aqlan, yani akitoa qaul yake ni rajih, anapatia katika kutoa uamuzi. Alam aqul lakum, siliwaambia mimi, atakallam, siliwaambia tusabbihun. Neno Allah aliposema qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun, siliwaambia mimi mfanye tasbih. Tusabbihun hapa ay takhafuna Allah, mumche Allah tabaraka wa taala, fala tahrimuna an-nasa, na musinyime watu na museme insha Allah. Allah aliposema katika suratul Kahf, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Kwa hivyo niliwaambia museme, wataqulun, na museme insha Allah. Qalu subhana rabbina inna kunna dhalimin. Watasema, qalu itakallamu, watasema subhana rabbina, aslu tasbihi lillah, at-tanzih, kumpokesha Allah tabaraka wa taala. Rabbina, ambao kama tumesema rabbina imejirudia sana katika hii sura, ni Mola wetu ambao kwamba anastahili kuabudiwa. Qalu subhana rabbina inna kunna dhalimin. Dhalimin ay aljairina almutajawizina lilhadd bilkufri au alfisq nahwu, yani wametajawaz, wamepitisha mpaka katika ufisaki, katika kufuru. Faaqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, wakawa ni kukutana. Aqbala ba'dhum ala ba'd ay tawajahu face to face, wakawa ni kukutana wao kwa wao, baadhi kwa baadhi, yani group kwa group likakutana, baadhi kwa baadhi, yatalawamun, yani wanalaumiana baadhi kwa baadhi, wao kwa wao wanalaumiana. Wayalumu ba'dhum ba'dhan ala qasdihim, wanalaumiana kwa wao, wanalaumiana wao kwa wao. Qalu ya wailana inna kunna taghin, watasema ya wailana. Ibara hii ni neno la kujutia, ibaratu tahassur hadha. Ya wailana ni neno ambalo kwamba la mtu kujutia. Ya wailana, ndio kafir asema ya laitani kuntu turaba. Kwa ya wailana ni ibara litahassur hadha, ibara ambayo kwamba ya mjuto, mtu kujutia jambo ambalo kwamba amelifanya. Inna kunna taghin, sisi tulikuwa tumepitisha mpaka. Ay mujawizin alhadd fi shar, wallahi tumepitisha mpaka katika shari. Tajawazna alhadd fi shar, tumefanya shari mpaka tumepitisha mpaka. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Asa ni fi'lun litaraji fi almahbubi, ni kutarajia, kitendo cha kutarajia. Wakatarajia kwa Mola wao kwa Allah tabaraka wa taala, rabbuna ilahuna alma'bud, an yubdilana. Yubdilana hapa atupe ta'widh, badalia, yu'awidhana khairan minha, yani khair ambapo kwamba ina nyingi nyingi ya manufaa. Inna ila rabbina raghibun, hakika sisi kwa Allah tabaraka wa taala raghibun, ay mutawajjihuna muti'un, tuwe wenye kumwelekea Allah tabaraka wa taala na tuwe wenye kumtii Allah tabaraka wa taala. Kadhalika al'adhabu wala adhabu al-akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Hii aya maana kalimati yake kadhalika, ay mithlu, mfano huo al'adhab ambapo kwamba kadhalika mithlu dhalika, wa dhalika ismu ishara lilmufrad almudhakkar alba'id. Dhalika ni ismu alishara, jina la kuashiria ya mufrad mmoja ambapo kwamba wa kiume wa mbali. Dhalika ismu alishara lilmufradi almudhakkar alba'id. Al'adhabu ay al'iqab, adhabu hii ambapo kwamba ni iqab. Wala adhabu al-akhirah, na iqab ya akhirah, ay muqabil ula wal akhirah darul baqa ba'da al-maut, adhabu ya akhirah baada ya kushakufa, dar ambapo kwamba tutabaki milele. Akbaru, ya subhanallah, akbaru akbar ay akbar Tustamalu fi wasfi kathratul kimia, yani imepigwa mfano wa kusifia kitu ambacho kwamba nyingi sana, kimia, ambapo kwamba kwa hivyo ni kubwa. Akbaru law kanu ya'lamun, ay law kanu ya'rifun au yudrikun, wanapata kufahamu, wanapata kuelewa. Inna lilmuttaqina 'inda rabbihim jannatin na'im. Katika neno hii, neno lilmuttaqina, maani kalimat ya neno lilmuttaqin ay li ashabi taqwa, wale watu ambao kwamba wanaucha Mungu, bi ta'ati llahi, kwa kumtii Allah tabaraka wa taala, walbu'du anil ma'siyah, na kujiweka mbali na madhambi, na kujiweka mbali na maasiyatullah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hawa wanao pepo. Lilmuttaqin, inna lilmuttaqina, hakika hawa wacha Mungu, li ashabi taqwa, watu ambao kwamba wanaucha Mungu, kumtii Allah tabaraka wa taala na kuwa mbali na maasiya kwa Mola wao. Jannati naim, janna, watakuwa na pepo ambapo kwamba naim, kullu ma yustatabu wa yustamta, kila kizuri ambapo kwamba unataka, chote ambapo kwamba kizuri kitamu utakipata ndani ya pepo hiyo. Utatamatta bi naimil janna, utakacho utakuwa mwenye kuenjoy na neema za peponi. Afanaj'alu almuslimina kalmujrimin. Neno afanaj'alu, ndugu zangu wanafunzi wangu wapendwa, afanaj'alu maana kalima afanaj'alu, qala afanasiru, ay watakuwa. Afanaj'alu almuslimina, almuslimin ay almunqadina lahu wa almunqadina lillah, wale ambao kwamba subhanallah wanamnyenyekea Allah tabaraka wa taala, alinqiyad lahu bitaa katika masala ya tauhid, wanamnyenyekea Allah tabaraka wa taala na wanazinyenyekea sheria za Allah tabaraka wa taala, yani wanafuata sheria za Allah tabaraka wa taala. Afanaj'alu almuslimin, tutafanya sisi kama wale ambao kwamba afanaj'alu afanasiru, watakuwa almuslimin ay almunqadina lillah, kumnyenyekea Allah tabaraka wa taala na sheria zake. Kalmujrimin kalkafirin almuanidin, kama makafiri ambao kwamba anid, wale washindani. Ndio neno kalmujrimin kalkafirin, kama makafiri almuanidin, washindani kabisa katika ukafiri wao. Ma lakum kayfa tahkumun, ma istifham hadi ma ismun yustafhamu bihi an ghairi alaqil wa an haqiqati shay au sifatihi. Kwa hiyo ma lakum kaifa kama istifham, neno ambako maana kalimat inakuja katika tahkumun, taqdun, tufassilun. Mambo gani ambayo mnajihukumia? Mambo gani ambayo mnajihukumia? Am lakum kitabun fihi tadrusun. Neno kitab, kitab samawi, kitabu ambacho kwamba kinatoka mbinguni, ambapo kwamba tunajua vitabu vilivyotoka mbinguni ni vitabu vinne, alkutubu almunazzala kutoka mbinguni vitabu ni vinne ambapo kwamba maarufa, kuna Taurat, kuna Zabur, kuna Injili, kuna Quran. Kwa hivyo kitab samawi, kitabu kwamba kinatoka mbinguni, tadrusun, ambapo kwamba ni Quran munaisoma. Kwa hivyo kitab samawi, kitabu kwamba kinatoka mbinguni, ambapo kwamba kitabu cha ummat Muhammad sallam ni Quran, ay tadrusun ay taqraun, munakisoma kitabu kama hicho. Inna lakum fihi lama takhayyarun. Neno takhayyarun ay takhtaruna khaira al-ashya, munachagua vitu vizuri. Takhtaruna khaira al-ashya, munachagua. Takhayyarun ni kuchagua, kwa mnachagua khairul ashya, vitu ambavyo kama ni vizuri. Wa takhtarun ay takhayyarun wa takhtaruna khairul ashya, kuchagua vitu ambavyo kama ni vizuri. Am lakum aymanun alaina balighatun. Tukiangalia hii maana kalimat, kwa hivyo lakum aymanun alaina, neno ayman ay uhudun muakkadatun bil iman, ahadi muliweka mulihakikishia ndani ya imani zenu. Kwa hivyo ayman, al ayman ni jamu ya yamin, halaf, kiapo.
Am lakum aymanun alaina. Kwa hivyo ayman, lakum aymanun alaina imekuja uhudun muakkadatun bil iman, ahadi ambayo kama mlihakikishia nyinyi na imani zenu. Ayman jamu yamin, ambayo kwamba ni halaf, ni kiapo, alhalfu wa alqasam, kula kiapo. Kwa hivyo balighatun ay wathiqatun, mkiwa na uhakika kama pia Allah tabaraka wa taala, muakkadatun min Allah subhanahu wa ta'ala. Aywa, am lakum aymanun alaina balighatun ila yawm alqiyamah inna lakum yawm alqiyamah. Alyawm fi lugha, yawm kwa lugha ya Kiarabu inatamkwa siku, mutlaqu zaman ni inatamkwa kwa zama, kama ilivyo mfano ni miqdar ya kukadiriwa kutoka tuluu shams ila ghurubiha, kutoka jua asubuhi na kupotea jua jioni. Alqiyama hi alinbi'ath min almaut, sumiyat bidhalika anbi'ath min almaut, imeitwa hivyo watu kufufuliwa wale wafu ambao kwamba wamekufa, imeitwa qiyama. Summiya bidhalik au sumiyat bidhalika alqiyama, sumiyat lianna an-nas, siku hiyo watu yaqumuna min quburihim lillahi rabbil alamin, watakuwa wenye kuamka kwenye makaburi yao kusubiri hisabu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tahkumun, neno tahkumun ay taqdun tufassilun, kama limejirudia mara ya pili. Salhum ayyuhum bidhalika za'im, neno salhum ay maanahu neno ista'limhum, kama kutakujua, waulize. Ayyuhum bidhalika za'im, za'im ni dhamin, anayekudhamini. Tumeelewana? Kwa hivyo salhum ni ista'limhum, ista'limhum yani kutakujua. Zaim ay dhamin, aliyechukua dhamana. Kafil ay dhamin. Am lahum shuraka'u falyatu bishurakaihim in kanu sadiqin. Neno shuraka hapa ni wale ambao kwamba ittakhadhu alihatan ma'a Allah. Subhanallah, hawa ni wale ambao kwamba walimjalia Allah tabaraka wa taala Mungu mwingine, yani kawa ittakhadhu alladhina ittakhadhu alihatan ma'a Allah, yani wakawa wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala na kitu kingine. Falyatu, waje nao, falyajiu, waje, bishurakaihim, huyo mshirika wao kwamba wamedai wanamshirikisha wale ambao kwamba wanamjalia Allah tabaraka wa taala, wanaabudu na kitu kingine. Allah aliposema bishurakaihim in kanu sadiqin, ikiwa kweli wao muttasifina bisidq, wasidq huna mutabaqatu alkalam la, kama ni kweli wao ni wa kweli. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi ila akhir alaya. Yawma, siku ambako yukshafu yudhharu, itakuwa wazi, itadhihirika. An saqin, as-saq sifatun thabitatun lillahi ta'ala ala ma yaliqu bihi, fa fi sahih al-Bukhari marfu'an, katika hadithi ya Bukhari imekuja yakshifu rabbuna an saqihi fayasjud lahu kullu mu'min wa mu'minah wa yabqa man kana yasjudu fi dunya ra'iya ri'a wa sum'a fayadhhab liyasjuda fayauda dhahrahu tabaqan wahida. Aham shay saq wa yad'una ila sujudi. Kwa hivyo saq ni sifa thabit, sifa ambayo kwamba imesimama hii. Subhanallah. Wa yud'auna